Kwanza umesema kwa nini walienguliwa. Cha kwanza, the fact kwamba unasimamisha wagombea kama wanakiuka taratibu na sheria iliyowekwa kwenye uchaguzi, utaenguliwa tu. Uchaguzi sio kuoneana huruma. Lakini katika swala hili la kuenguliwa, hawakuenguliwa tu watu wa Chadema, walienguliwa vile vile ukienda kule Arusha. Kwa mfano Arusha walienguliwa watu wa CCM. Kwa hiyo dhana ya kwamba kwa nini walienguliwa haimaanishi tu kwa sababu wewe umetoka upinzani hata uandike ovyo ovyo, ujaze fomu ovyo ovyo kinyume na utaratibu, utaenguliwa. Kwa hiyo hii ni kutaka huruma. Utaenguliwa tu kama umekosea, ukifuata utaratibu hutaenguliwa. Kwa hii inaonyesha kwamba nimesema, nimekuambia katibu wa Chadema hajawahi kufanya ziara hata moja toka amechaguliwa miaka 5. Hizi ziara ni pamoja na kuwajengea uwezo viongozi na wale viongozi wakawajengea uwezo wanachama namna gani ambavyo wagombea wanapaswa wawe. Na kwa bahati mbaya sana mimi nimetoka huko. Kwa nini nasema hawa kujiandaa wanatafuta sababu? Wakati uchaguzi unaanza, makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitoa milioni 12 kwa nchi nzima kwenye kanda. Yaani kila kanda ilikuwa inapata milioni 1,500,000. Hizo ndio zifanye maandalizi ya uchaguzi. Huu ulikuwa ni utani mkubwa sana. Yaani kwa mfano kanda ya Nyasa ile ina majimbo 31, ina mikoa 5. Katibu wa kanda ya Nyasa alipewa milioni 1,500,000. Kwa hiyo milioni 12 ndio unataka upambane na sisi. That is a joke. Hawako serious. Alafu mwamba yeye anaruka na helikopta. Alafu kule chini wale wanaotaka wakafanye kazi za kuandaa wagombea, anataka pate matokeo makubwa. Unapata the more you invest, the more the result. The less they invest, the less the result. Wali invest kidogo, wanategemea matokeo makubwa. Mnaambiwa nyewe mkomae tu huko, mkomae. Wanakomaje? Kwa hiyo hivi ni visingizio visivyokuwa na maana. Swali lako la pili unasema Mbowe anasema kwamba Mheshimiwa Rais alihujumu. Hii ni mfamaji. Kwanza Rais Samia amefungua milango, milango yake iko open. Ametoa olive branch kwa kila mtu. Alimkaribisha kila mtu kwenye meza ya mazungumzo. Wakati nchi ilikuwa kwenye mtanziko mkubwa. Tulikuwa kwenye ruba ya kimataifa. Mataifa yalikuwa hatuelewi, akafungua milango hiyo. Vyama vilikuwa hakuna, akasema njoo tuliziane, tukakaa mezani. Alafu huyu Madam Samia tena apingane na maamuzi ya wananchi. Hilo ni chaguo la wananchi. Chaguo la wananchi leo wameamua Mbeya mjini, chama kikuu cha upinzani ni Chauma, ndio walau kimepata mtaa moja. Hilo ni chaguo la wananchi na lazima liheshimiwe. Sehemu nyingine hawakujiandaa, wasitafute mtu wa kumlaumu. Kumlaumu Dr. Samia Suluhu ni kumuonea. Dr. Samia Suluhu Hassan amewafungulia mlango, wameingia, wamekaa, kitu ambacho mtangulizi wake hakuwahi kusubutu. Wamekaa mezani, wamezungumza, amewapa uhuru, aliwaheshimu. Vyama vingine vilikwenda pamoja, wenyewe akawapa nafasi. Wasitafute huruma na kumlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kila aliloliweza. Tukifuata utaratibu wa idadi ya wabunge wengi bungeni, ACT na wabunge wengi bungeni kuliko Chadema. Kwa hiyo ACT inapaswa iitwe chama kikuu cha upinzani kwa sababu Chadema ina mbunge moja. Kwa sababu kuitwa chama cha upinzani inategemeana na wawakilishi waliochaguliwa na wananchi, mnapima ule uwiano. Sasa Chadema haina uwiano huo. Ukisema kwamba wale watu wenye nguvu waliokuwa na ushawishi waliifuata Chadema, sio kweli. Kama mnakumbuka zamani wakati niko Chadema tulikuwa tunahutubia hata kwenye majukwaa kwamba tunasema Chadema inacheza kama Barcelona. Kilichotokea ni kwamba kiongozi wao alikuwa na mimi, kwa mfano nilikuja kufuatwa kwa mfano mimi mwaka 2005 niligombea kupitia TLP. Mimi kama mgombea wa TLP kwa mara ya kwanza nilipata kura 8,000. Mgombea wa Chadema ni marehemu anaitwa Mashaka, alikuwa anaitwa Mashaka Tagalile. Walisema huyu ndiye anafaa kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Alivyogombea pale Iringa, mimi nimepata kura 8,000, yeye alipata kura 2,000.
Mama Monica Mbega alipata kura 15,000 akawa mshindi. Baada ya matokeo hayo, Mheshimiwa Mbowe mimi alinifuata kunishawishi niingie Chadema. Aliponishawishi niingie Chadema mwaka 2010, mimi nikaruka kutoka kura 8,000 nikiwa Chadema nikapata kura 16,000 nikachaguliwa kuwa mbunge, na TLP haikupata kura yoyote. Huo ni mfano wangu. Lakini ukienda Lissu alikuwa anafanya liti kwa mfano. Aliitwa akashawishiwa kama mwanasheria wa chama. Kwa hiyo walikuwa wanachaguliwa watu ambao walikuwa well trained, well exposed. Hatukuja kama tunaanza na ABC. Of course wapo wengine ambao walitokana na chama, lakini walikuwa strong. Ukimchukua Lema, ukimchukua Wenje alikuwa ametoka benki ya wapi, alikuwa anafanya benki. Kwa hiyo wengi kwenye pocket hizo tulikuwa tumetoka tukiwa tayari tunajitambua na tukasimamisha hiyo misimamo mingi. Kwa hiyo baada ya wenye nguvu, ukimchukua Mzee Ndesamburo pale Moshi, alikuwa na nguvu na jitihada zake binafsi. Kwa hiyo haikwenda kama taasisi. Watu wenye nguvu ndio walibeba, na hawa watu wenye nguvu wanapoondoka unauona udhaifu. Dr. Slaa kule alikuwa na nguvu, alishughulikia masuala ya maji. Ukifuatilia historia, kwa nini watu wa Karatu walimpenda kule? Kwa sababu ya maji. Kwa hiyo individuals ndio waliibeba Chadema. Kwa hiyo kujiita chama kina nguvu, sijui kinapendwa, wamelewa sifa kwa sababu wamepoteza misingi ambayo wananchi walikuwa wana attract kwayo. Hoja yangu ndio hiyo kubwa, kwamba kama taasisi imeshindwa kufanya kazi na kuattract watu, na ndio maana wakisema tuandamane, kwa sababu hiyo taasisi haipo. Anaandamana mtu mmoja, mliona juzi katika maandamano hapa aliandamana yeye na mtoto wake, kwa sababu haikuwa taasisi. Ingekuwa taasisi iko well organized, ukizungumza maandamano wanatoka watu wanawasikiliza.